Mwenyezi Mungu ametujalia tena fursa nyingine ya kuweza kuja tena katika mikutano hii katika siku ya leo ili kuendelea kujifunza, kuendelea kupata mawaidha na mafundisho mbalimbali ambayo yatatusaidia kufungua fikra zetu kufahamu haki ya Mwenyezi Mungu katika yale ambayo katika ulimwengu wa leo yamekuwa na utata mkubwa sana katika mijadala au katika jukwaa la imani. Leo nimekuja na mhadhiri tena Sheikh Mtwale, tuko pamoja hapa tukiendelea na chambuzi zetu. Wote mlio kwenye vituo mnaotupata katika maeneo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awajalie sana na muendelee kuvuta usikivu wenu na kuwa na subira tunapoendelea kujifunza na kutafakari mambo haya kwa pamoja. Basi Sheikh Mtwale kama kawaida atatupatia dua. Baada ya ombi hilo tutaenda sehemu ya tatu ya mada yetu, wasifu wa Yesu, ama wengine wakimwita Isa bin Maryam. Wasifu wa Yesu. Karibu Sheikh Mtwale kwa dua.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa masaa haya ambapo tupo mbele zako. Tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze kwa yale ambayo yote tunayafikisha, tuyafikishe sawasawa na mapenzi yako. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, amin.
Amen. Na ndugu zangu, mada ambayo tunaendelea nayo ni wasifu wa Yesu, au wengine wakimwita Isa bin Maryam kwa kadri ya mitazamo na imani yao. Kwa kuwa hiyo si mada yetu tunayoitazama zaidi, tunajifunza kuanzia kwenye uelewa wetu ili tuende mbele kufahamu kile Mwenyezi Mungu anachokusudia. Katika mada hii tumeanza mbali kidogo, hii mada tumeanza mbali kidogo.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo ikiwa unahitaji kufahamu ya kwamba tulitoka wapi kwenye mada hii na tunaelekea wapi kwenye mada hii, tutakushauri kwamba urudi katika mada zilizopita,
Naam.
katika mada ambazo tayari ziko kwenye mtandao, kwenye YouTube yetu ya Southern Tanzania Union Mission, mtaona pale mada tulivyotoka nayo, na leo ni sehemu ya tatu. Kwa hivyo sisi tutaenda mbele, maana tukirejea nyuma muda wetu ni mdogo, hatuwezi kumaliza. Sasa katika mada hii tuliangalia kwanza kwa nini tujadili juu ya mamlaka ya Bwana Yesu. Kwa nini tujadili swala hili? Alafu tukaangalia mitazamo mbalimbali ambayo baadhi ya watu wanaijenga kuhusiana na mamlaka ya Bwana Yesu. Alafu baadaye tukaangalia tatizo la uelewa, kwamba kuna tatizo gani hadi watu leo waingie kwenye mjadala wa kujadili ama mivutano kwamba Yesu ni Mungu ama Yesu si Mungu. Kuna shida gani? Kwa hivyo hilo tuliliangalia. Tukaangalia shida ni nini. Lakini pia tukaangalia juu ya tatizo, tukaona shida kubwa ni kutotambua asili ya Bwana Yesu. Na katika kutotambua asili ya Bwana Yesu tukaona kwamba Bwana Yesu anatajwa kuwa asili yake ni wapi? Ni mbinguni, na ya kwamba yeye anatoka katika msingi wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu aliyejifunua katika nafsi zaidi ya moja, nafsi tatu kwa maana ya Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu ndio nafsi ambayo inaitwa Neno, tuliangalia katika siku ya jana. Kwa tukaona kwa msingi huo basi, tunapojadili habari za Yesu, tunajadili habari za mtu ambaye pamoja na kwamba alikuja katika hali ya kuonekana binadamu ama mtu, tutaona kidogo hapa mbele, lakini tunajadili habari ya mamlaka au mtu ambaye msingi wa asili ya mamlaka yake haianzii katika ubinadamu, bali yeye alikuwepo kabla ya kufanyika kuwa mwanadamu. Kwa hiyo tuliangalia na ya kwamba kule nyuma aliitwa Neno, ndivyo ambavyo tuliona na tukasoma kwenye Yohana 1:1 pale.
Naam.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Neno kwa Mungu. Mungu.
Ndivyo ambavyo jana tuliona na tumetoa mfano mbalimbali, na hata kuna baadhi ya watu wanaokosoa kwa kutumia lugha mbalimbali, mara hapo mwanzo kulikuwa na kistuli na nini. Hayo tumeyatolea ufafanuzi katika siku ya jana. Rejea tu katika mada ya jana, utaona namna tulivyojibu swali hilo na kulitolea ufafanuzi. Sasa leo tunataka twende mbele kidogo, maana jana tulipoanza kuangalia hili tukaona ya kwamba pia Dhana ya Mwenyezi Mungu kujifunua katika nafsi zaidi ya moja ni ama fundisho hili ama ukweli huu unadhihirishwa katika maandiko.
Naam.
Tumeona kwenye Biblia, lakini tukaona katika upande wa Qur'an. Qur'an yenyewe inakubali lile wazo la kuwa Mwenyezi Mungu amejifunua katika hali ya upana. Tukaona na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na tulimuumba mwana, walakad harakna al-insana, na tulimuumba mwana Adam tuli.
Naam. Insana. Naam.
Kwa hiyo Qur'an nayo inatumia mfumo wa wingi inapokuwa ikimweleza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukaliona hilo, lakini ndio tukasema huu mfumo wa wingi unamaanisha nini? Ndio ikabidi turudi kwenye Biblia sasa, ambacho ni kitabu cha kwanza, kituambie kwamba maandiko yanapoonyesha Mwenyezi Mungu akiongea kwa kutumia lugha ya majazi, lugha ya uwingi, inamaanisha kitu gani? Inamaanisha kwamba huyu Mwenyezi Mungu kwa kadi ya Biblia sasa anaongea hivyo kwa kuwa ndivyo alivyojifunua, ndivyo alivyojifunua. Na tukaona ya kuwa Mwenyezi Mungu katika kujifunua kwake amejifunua kama Mwenyezi Mungu mmoja, lakini ndani ya umoja huo anatenda kama serikali, anatenda katika hali iliyoshiba, ambayo hali hiyo ndiyo utafsiriwa kama nafsi tatu za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na tuliliona hilo, lakini tuliona jana kwamba nafsi hizo tatu kamwe hazina maana ya miungu watatu, bali ni Mwenyezi Mungu mmoja. Na huu ndio uelewa hata wa Biblia.
Naam.
Katika dhana ya umoja wa Mungu ama katika dhana ya Mwenyezi Mungu kujifunua katika hali ya nafsi zaidi ya moja, lakini bado akadumu kuwa mmoja. Huo ni uelewa wa msingi ambao tunauona katika Biblia. Mwenyezi Mungu hujieleza katika hali ya wingi, hujieleza katika hali ya wingi.
Ya wingi.
Mmoja ya mfano pengine kwenye Kumbukumbu la Taurati sura ya 6 mstari wa 4, hilo ni andiko ambalo Wayahudi walikuwa wanaliita Shema, ama maana yake sikia. Lilikuwa ni andiko la Taurati ambalo lilikuwa linasomwa kila siku kwenye masinagogi. Katika andiko hili la Shema, andiko hili linasema ya kuwa sikia e Israel, Bwana Mungu wenu, Bwana ndiye mmoja. Inasema Bwana Mungu wenu ni mmoja. Neno mmoja ukienda katika lugha za asili za kibibilia, kwa mfano lugha ya Kiebrania, neno mmoja ambalo linatumika hapo ni neno Echad, ndio ambalo linatumika kuwakilisha Bwana mmoja. Lakini neno hili hili mmoja Echad linatumika pia kwenye mahusiano ya ndoa. Unaposoma katika Biblia pia kwenye Mwanzo 2 aya 24 inasema mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwa kutumia
Hilo neno mmoja tena lilotumika hapo ni neno Echad. Kwa hivyo kumbe hii inamaanisha kwamba kumbe umoja huu ni umoja ambao ndani yake unaweza kuunganishwa na kitu zaidi ya kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ama kwa lugha rahisi ni plurality in unity, yani umoja ambao uko katika hali ya unaonekana kama una wingi hivi, lakini ni umoja. Na huo upo kwenye mambo mengi tu. Jana tulitoa mifano mbalimbali, tukajaribu kutoa mifano ya kujaribu kupiga hesabu tu. Tulisema hatumweki Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwenye wewe mifano, tuwajaribu tu kukusaidia kwenye hesabu ya kujua kunaweza kuwepo kitu zaidi ya kimoja, lakini vinapoungana vinazaa kitu kimoja. Tukajaribu kujifunza kwanza kutoka kwa vile tunavyovijua ili itusaidie kurahisisha maarifa kwa mambo ya juu zaidi ya matukufu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunaona hata katika maisha ya kawaida ya mwanadamu kuna vitu ambavyo vina umoja, lakini ukiangalia chimbuko lake ndani yake kuna wingi. Kuna mifano mingi tu, wale wasomaji wa jiografia wanafahamu kwamba hata ukitaka ili neno dunia, world, dunia ni muunganiko, ni vitu vitatu ndio vinafanya kitu kiitwe dunia. Ni earth kwa maana ya ardhi, air, hewa and sky pamoja na anga. Kwa hivyo ardhi, hewa na anga ndio inafanya kitu kinaitwa dunia. Kuna kitu kinaitwa universe, hiyo ulimwengu ni mass, space and time ndio inatengeneza kitu kinaitwa universe. Hata kwenye hesabu, kwenye namba kuna positive, negative and zero, ndipo unapata kitu kinaitwa namba. Kwenye hewa kuna nitrogen, oxygen and water, ndio unapata hewa. Vinapoungana hivyo vinaunda kitu kimoja kinachoitwa hewa. Waimbaji wanaimba hapa mara nyingi sana. Ili upate mziki pia ni vitu vitatu vinaungana. Kuna kitu kinaitwa melody, kuna harmony, alafu kuna rhythm. Vinapoungana Vinatengeneza kitu kinaitwa mziki. Unaposikika unaona ni kitu kimoja, lakini basi ndani yake kina muunganiko uliompana zaidi. Kwa hivyo hayo tunayaona. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, hata Bwana Yesu mwenyewe alitambua uwepo ama alitambua uwepo wa nafsi tatu katika namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Na hayo mnaweza mkayasoma wenyewe pengine katika Biblia, kitabu cha Mathayo 28 aya ya 19. Yesu alipokuwa anawaagiza maswahaba zake ili waende wakahubiri ulimwenguni, Shemtwale aliwaambia nendeni mkahubiri, na afu akasema mkawabatize watu kwa jina la Baba, alafu na Mwana, alafu na nini?
Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Kitu kimoja, na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata Yesu alitambua uwepo wa hizo nafsi tatu ambazo huwakilisha Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo hilo ningetamani kulikazia. Sasa baada ya kuliona hilo sasa ndipo tukaona ya kwamba yeye Yesu katika namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua ndani ya hizo nafsi tatu, ile nafsi inayoitwa Neno, nafsi hiyo ndiyo inayomlenga Bwana Yesu. Sasa tukasema shida inaanzia wapi? Ndugu zangu, tukaona ya kwamba shida inapoanzia ni baada ya neno kufanyika mwili. Ile Yohana 1:14 tulisoma jana inasema naye neno akafanyika mwili.
Mwili.
Sasa anapofanyika mwili na kuja katika dunia ili kuleta nusura kwa wanadamu, ndiyo hoja zinaulizwa. Mungu gani anatembea? Huyu inakuwaje ni Mungu? Mbona alizaliwa na Mariam? Mbona ilikuwa hivi na vile? Kwa hivyo hawaangalii watu asili ya Bwana Yesu, kwamba kumbe asili ya Bwana Yesu haianzii katika mwili aliyokuwa nao au baada ya kuzaliwa kutoka kwenye tumbo la Bi Mariam, bali ni asili inayoanzia nyuma ya ubinadamu wake. Yeye alikuwako kabla ya ulimwengu na alikuwa katika msingi wa mamlaka ya uungu akiwa ni nafsi inayoitwa Neno. Tuliliona hilo. Sasa ndio leo tunakwenda kujibu swali ya kwamba basi kama Yesu anatoka katika asili ya mamlaka ya uungu na yeye ndiye nafsi inayoitwa Neno, je, kwa nini avae mwili wa kibinadamu? Je, Mwenyezi Mungu ni mwanadamu? Mbona alivaa mwili? Alionekana na miguu, anatembea. Sasa Mungu gani huyo anavaa mwili wa kibinadamu? Mungu anawezaje kuchukua ubinadamu? Hiyo sio kufuru hiyo? Na tuliona Shemtwale juzi kwamba ilikuwa ndio shida ya Wayahudi pia kwenye ile Yohana 10:30. Wakamwambia, wewe uliye mwanadamu, kwa nini wajifanya mwenyewe umungu?
Wa Mungu.
Kwa hivyo ubinadamu wa Yesu ndio wao waliutumia kujenga hoja kwamba huyu asingestahili kuitwa Mungu, maana anaonekana na ubinadamu. Sasa hilo ndo ambalo tunataka tuliangalie katika jioni ya leo. Kwa nini basi Bwana Yesu alichukua hali ya ubinadamu na hali anatoka katika asili ya uungu na yeye akiwa ni nafsi inayoitwa Neno? Hilo ndio swali la msingi. Sasa hapa naomba nijibu tu kwa ufupi sana kwamba kwa nini basi Bwana Yesu alichukua hali ya mwili wa binadamu.
Sawa.
Maandiko yako bayana katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 53 aya ya pili inasema haya yafuatayo. Zaburi ya Nabii Daud, ama huyu mfalme Daud, wengine humuita kama nabii katika imani yao, rafiki zangu wapendwa katika umma wa Kiislamu. Daudi anatamka hapa katika Zaburi, anasema hivi, sura ya 53 aya ya pili, anasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ndio maandiko yanavyosema. Aya ya 3 inasema hivi, inasema kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Ndio maandiko yanavyosema. Kumbe maandiko hapa yanaonyesha ya kuwa toka mbinguni Mwenyezi Mungu aliwachungulia wanadamu ili aone kwamba je, wanadamu hawa wanaenenda katika amri zilizo njema. Na ndipo maandiko yanasema ya kuwa Mwenyezi Mungu alipoangalia kwenye dunia ya Shemtwale akaona hali ni mbaya. Hali ni mbaya, maana hakuna atendaye mema la hata mmoja.
Tete.
Kwa hiyo wanadamu wameingia kwenye mwelekeo wa kumchagua sheitani. Wameingia na kwa nini hili limetokea? Hili limetokea kwa sababu wanadamu hawa walisikiliza sauti ya sheitani. Na hilo tunajifunza, wazazi wetu wawili walikuwa kwenye bustani ya Eden, halafu sheitani akaja akawarubuni, na hatimaye waliposikiliza sauti ya sheitani, hao wanadamu wawili, wazazi wetu wawili, Wakala tunda ambalo Mwenyezi Mungu aliwakatalia kwamba wasile, na hatimaye wakaingia kwenye laana ya dhambi iliyopelekea ulimwengu mzima kuingia katika laana hiyo kutokana na kile ambacho wazazi wetu waliasi ama waliasi kwacho. Ndivyo tunavyoona katika maandiko. Sasa baada ya tendo hilo, ulimwengu huu tulionao umekuwa ni ulimwengu wa dhambi. Na hivyo mwanadamu pia ili aweze kupata fursa au kujenga mahusiano yako upya na Mwenyezi Mungu, lazima mwanadamu huyu aweze kukombolewa, aweze kupatiwa ushindi dhidi ya laana ya dhambi.
Mzima kuingia
Na kutokana na hali hiyo basi, sasa huyu mwanadamu kama maandiko yanasema wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema. Kwa hiyo wanahitaji nusura, wanahitaji ukombozi, na ukombozi huo unatoka kwa nani? Unatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maana mwanadamu mwenyewe hana uwezo wa kujikomboa, na hilo linasemwa katika maandiko.
Ndio.
Kitabu cha Zaburi 49 aya 7. Tunaangalia kwa nini Bwana Yesu alichukua hali ya ubinadamu na hali ya kuwa anatoka katika mamlaka ya kimungu. Zaburi 49 aya ile ya 7. Je, mwanadamu ana uwezo wa kujikomboa mwenyewe? Ndiyo maandiko anasema hivi. Anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Na anasema maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Hivi ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Sheikh Mtwale, hapa kwenye ile andiko, maandiko yanasema hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake wala kumpatia Mungu fidia kwa sababu ya makosa ya ndugu yake.
Yake. Pia.
Kwa hivyo tumeona mpaka hapo mwanadamu hana uwezo wa kujikomboa mwenyewe. Sasa swali, nani mwenye uwezo wa kumkomboa mwanadamu? Mwenye uwezo huo ni nani? Na ndio ukisoma hata kwenye Qur'an katika sura ya pili aya 21 ina maneno haya yafuatayo. Sura 2:21, Masaf pengine Sheikh Mtwale kama unaweza ukaipata kwa haraka. Sura ya pili aya 21, Sura Al-Baqara 2:21. Nani mwenye uwezo wa kumkomboa mwanadamu? Mwanadamu huyu ambaye aliingia katika shida ya dhambi, nani mwenye uwezo wa kumpatia nusura? 2:21 Qur'an.
2:21 inasema, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum walladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattakun.
Ndiyo? Ndiyo? Naam. Haya, twende kwenye tafsiri.
Inasema, enye watu muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndiyo? Ndiyo? Ndiyo maandiko ya Qur'an yanavyosema kwamba enyi watu mwabuduni Mola wenu aliyekuumbeni na aliyewaumba wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Umbeni. Naam.
Kwa hivyo ili mwanadamu aweze kuokoka, suluhisho la wokovu wa mwanadamu liko mikononi mwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na hata mwanadamu anatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndipo anaweza kupata nusura, anaweza kuokoka.
Naam.
Hivyo ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya tunaona ya kwamba kumbe basi mwenye uwezo na dhamana ya kumkomboa mwanadamu huyu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naam.
Huyo ndiye mwenye dhamana na uwezo wa kuweza kumnusuru mwanadamu. Sasa nataka tuangalie kwa nini Yesu alichukua hali ya ubinadamu. Sasa tunaona kwa mujibu wa maandiko ya kwamba Bwana Yesu yeye anatoka kwenye asili ya mamlaka ya uungu, na yeye ndiye nafsi inayoitwa Neno.
Naam.
Sasa mwanadamu alipoingia katika hatia ya dhambi, na tumeona huyu mwanadamu hana uwezo wa kujiokoa yeye mwenyewe, na ya kwamba njia za kumwokoa mwanadamu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndipo basi Bwana Yesu akaamua kuchukua dhamana hiyo ya kuja kumnusuru mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Sasa hilo tendo la Bwana Yesu kuchukua dhamana hiyo ya kumnusuru mwanadamu ndio linaambatana na hilo tendo la kuchukua umbile la ubinadamu. Sasa ndio hapo swali linakuja, kwa nini achukua umbile la ubinadamu? Kulikuwa na sababu gani ya Bwana Yesu kuchukua umbile la kibinadamu? Sababu ilikuwa ni nini? Naomba hapa sasa tuelezee vizuri, alafu Sheikh Mtwale utatuambia pia kwamba hivi ni kweli Mwenyezi Mungu kweli anapoamua kushuka ili kuja kufanya kutekeleza makusudi yake au malengo yake ya kumnusuru mwanadamu kwa mujibu wa Qur'an.
Naam.
Je, Mwenyezi Mungu huweza kutumia maumbile mbalimbali? Huweza kutumia njia mbalimbali za kujifunua kwa huyu mwanadamu?
Naam.
Sasa hilo tutakuja kuliona, lakini hebu kwa haraka sana hapa tuangalie.
Kwa nini Mwenyezi Mungu alilazimika, ama Mwenyezi Mungu anapokuja kuleta nusura kwa mwanadamu, kwa nini achukue hali ya ubinadamu? Na kwa nini Yesu ililazimika achukue hali ya ubinadamu? Naomba tusome kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 aya ya 18. Kutoka 33 aya ya 18, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia yanasema haya yafuatayo. 33:18, kitabu cha Kutoka, sikiliza kwa uzuri pale. Maandiko yanasema hivi, aya ya 18, akasema, huyu ni Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, sasa Mwenyezi Mungu anamjibu Nabii Musa, akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehem yeye nitakayemrehem. Aya 20 anasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Hivi ndivyo Qur'an, ndivyo Biblia inavyosema. Sheikh Mtwale, utuandalie upande wa Qur'an pia. Ndio vile Biblia inavyosema. Biblia inasema ya kuwa Nabii Musa mwenyewe alipomuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ajifunue ili amuone waziwazi, maandiko yanasema ya kuwa Mwenyezi Mungu akamwambia, mwanadamu hataweza kuniona akafanya nini?
Naam.
Akaishi. Ni kwa nini haiwezekani? Ni kwa sababu huyu mwanadamu ameingia kwenye hatia ya dhambi.
Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu ya hatia ya dhambi, mwanadamu huyu hana uwezo wa kukabiliana na mamlaka ya Mwenyezi Mungu iliyojifunua dhahiri. Yaani Mwenyezi Mungu akija waziwazi hapa, hatuwezi kukaa hapa. Aamue kushuka mwenyewe kabisa aje hapa.
Naam.
Hatuwezi. Na ndio Nabii Musa anasema ya kuwa anamwambia Mwenyezi Mungu amuonyeshe uso wake ili amuone. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hapana, siwezi kuonekana mbele yako nikiwa dhahiri, maana mwanadamu hata niona akaishi. Sasa hebu angalia, mwanadamu ameingia katika hatia ya dhambi, na huyu mwanadamu anahitaji nusura na hawezi kujinusuru mwenyewe, na mwenye mamlaka na dhamana ya kumnusuru ni Mwenyezi Mungu. Halafu Mwenyezi Mungu huyu akija waziwazi, mwanadamu huyu anaweza kuangamia. Sasa swali, je, huyu mwanadamu au huyu Mwenyezi Mungu aje katika hali gani kumnusuru huyu mwanadamu, hali ambayo huyu mwanadamu ana uwezo wa kuikabili? Aje katika hali gani ambayo mwanadamu ana uwezo wa kuikabili? Aje katika hali ya ng'ombe? Yani unaamka asubuhi siku, Sheikh Mtwale bwana, umevaa msuli wako bwana, ng'ombe anakuja sema, mo, mimi ni Mwenyezi Mungu. Sheikh, utakaa wewe? Hauwezi kukaa.
Utakimbia.
Ama aje katika hali ya kuku, anakuja kokoliko, mimi ni Mwenyezi Mungu. Hauwezi kukaa.
Utakimbia.
Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu ndiye mwenye dhamana ya kumnusuru mwanadamu, na Mwenyezi Mungu huyu kama ndiye anayehitajika kuja kuleta nusura kwa mwanadamu, na Mwenyezi Mungu huyu kwa sababu ya mamlaka yake anapokuja katika hali iliyo dhahiri, mwanadamu anaweza kuangamia. Kwa hivyo ilitakiwa Mwenyezi Mungu atafute namna ya kuweza kuja kwa huyu mwanadamu katika hali na mazingira ambayo haitaleta madhara kwa huyu mwanadamu. Nataka uelewe vizuri hapo ili ufahamu kwa nini basi Yesu kama anatoka kwenye mamlaka ya kimungu, mbona alivaa umbile la kibinadamu? Hivi ndivyo tunavyoona. Sababu ilikuwa ni ya namna hii. Sasa naomba tuone kwamba kwa kifupi hata maandiko ya msahafu wa Qur'an yanaonyesha kanuni ya Mwenyezi Mungu ya kutumia njia ya kufunika mamlaka yake yaliyo dhahiri ili kumfanya mwanadamu aweze kumudu kufanya mazungumzo ama kuwasiliana na yeye. Hata Qur'an inazungumza katika sura ya 45 aya 51. Nikimaliza sasa Sheikh Mtwale nitamwachia hapa atueleze aya nyingine kadha wa kadha. Hapa naomba tujenge msingi tu katika sura ya 45 40 katika Masa sura 42 aya 51. 42 51 Quran inasema haya yafuatayo. Sura ya 42 aya inaitwa Surat Ashura aya 51. Sikiliza vizuri hapo. Quran inasema hivi, inasema na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila. Sasa hapa zinaanza kutajwa njia ambazo Mwenyezi Mungu huzitumia kuzungumza na mwanadamu. Anasema na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwanza kwa ilhamu iliyotiwa moyoni mwake. Kwanza Mwenyezi Mungu anapoongea na mwanadamu anatumia ilhamu.
Ile shauku ulionayo ya kumtafuta yeye Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaitumia kuwasiliana na wewe mwanadamu. Ndivyo Qur'an inavyosema. Anasema au kwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatumia njia ya pili, mbali na ilham, anaongea na mwanadamu nyuma ya pazia. Lengo la kutumia pazia ni nini? Anasema la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina kumuona Mwenyezi Mungu, au humtuma Jibril. Kwa hivyo hizo ni njia mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anazitumia. Anatumia nyuma ya pazia ama umsikilizisha mwanadamu sauti bila yeye mwenyewe kuonekana. Sasa pazia nitakuomba uende ukasome kwenye Biblia mwenyewe. Waebrania sura ya 10 aya 20 inataja pazia ni kitu gani pale katika Biblia. Kwa muktadha wa Biblia, pazia ni mwili wa Yesu. Maandiko yanasema njia ile mpya aliyotuanzia ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa hivyo mwili wa Yesu unatajwa kama pazia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hutumia pazia katika mpango huo wa kumnusuru mwanadamu. Kwa muktadha huu mwili wa Yesu unatajwa kama pazia pia ambao Mwenyezi Mungu aliitumia. Ni kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ndani ya mwili wa Yesu. Na mwili wa Yesu ulikuwa kazi yake ni kufunika ile mamlaka ya uungu ambayo kama ingelikuja dhahiri mwanadamu asingeliweza kukabiliana nayo. Sasa nitaomba Sheikh Mtwale utuambie hilo linakubalika kwenye Qur'an?
Naam.
Mungu huweza kutumia njia hizo?
Naam.
Malizia hapa.
Inakubalika ndani ya Qur'ani na ile sura ya 20 na aya ya 9 mpaka aya ya 12.
Naam. Naam.
Kwa wale ambao wanaandika wanaweza wakaandika.
Inasemaje?
Inasema, wa alhataka hadithu Musa, je, imekujia hadithi ya Musa alipouona moto akawaambia watu wake aliokuwa nao, ningojeni, hakika nimeona moto,
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
huenda nikakuleteeni kijinga katika moto huo, au nitapata muongozaji katika moto huo wa kutuonyesha njia.
Ndio. Mwongozaji. Ndio. Sawa. Njia.
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa.
Ndio. Aha.
Yaani ule moto unamuita ewe Musa.
Yaani Musa kwanza aliona moto.
Aliona moto.
Alafu anapouona kama ni moto tu wa kawaida, anasogea pale.
Ehe. Anaukaribia ule moto, anasikia sauti katika ule moto inasema, ewe Musa, bila shaka mimi ndiyo Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Inasemaje? Ndio. La tu.
Tunaona hapa Mungu amejifunua kuongea na Musa kupitia katika moto, kijinga cha moto.
Kijinga cha kichaka cha moto.
Anaona moto, Musa anafata moto, akachukue moto, anafika pale anaambiwa mimi ndiyo Mola wako.
Ndio Mola wako. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani pia Mwenyezi Mungu huweza kutumia njia mbalimbali kujifunua.
Lakini vile vile malaika alijifunua kwa Mariam.
Maliza kwa haraka kidogo muda.
Malaika alijifunua kwa Mariam ile sura ya 19 aya ya 17 na 18, naye inasema, na akaweka panzia kujikinga nao.
Naam. Naam. Ndio.
Na ni Mariamu aliweka panzia kujikinga nao toka pale
Ndio. Naam. Tukamuhuisha.
tukamuisha sheria yetu Jibrilu.
Tukampeleka muhuisha sheria wetu
Akamjibithia kwake kwa sheria, kwa kuwa sura ya kibinadamu aliyokamili.
kwa sura. Naam.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe ikiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu.
Naam. Nawe. Naam. Mwenyezi.
Basi ondoka, nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Kwa hiyo huyu ni malaika.
Huyu.
Nadhani Sheikh Mtwale iko sawa, imeeleweka. Kwa hiyo huyu ni malaika. Malaika anapojifunua kwa Bi Mariam, Qur'an inasema tukamtuma muhuisha sheria wetu Jibril, akajifunua kwake ama akajimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu aliyekamili.
Naam.
Kwa hivyo hata malaika ili kumwendea Mariam kwa lengo la kutimiza makusudi ya Mwenyezi Mungu kumtuma kwa Mariam, anabadilika sura, anakuwa katika umbo la kibinadamu. Kwa hivyo malaika waliweza kutumia maumbile fulani kujifunua, na Mwenyezi Mungu mwenyewe aliweza kutumia njia mbalimbali kujifunua. Kwa hivyo hoja ya kusema ya kuwa kwamba Yesu inakuwaje Mungu alafu avae hali ya ubinadamu, tunaona ni hoja ambayo haitendei haki msingi wa maandiko na ushahidi wa vitabu kama tulivyosoma.
Naam.
Sasa tunapotoka hapa, niwaambie tu ya kwamba wakati mwingine mambo ya mtaani yatufundishe.
Kulikuwa na kijana anasema eti kuna wakati alikuwa barabarani akapita binti amebeba pima joto anatembea, akampenda yule binti, akaenda kuzungumza naye, baadaye wakaenda nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwake, binti amekaa pale, alafu huyu kijana akasema ngoja nikakununulie soda wakati tunaendelea kuzungumza. Alafu akamwomba huyu kijana ampatie remote ili amwashie TV. Binti akamwambia hamna haja ya wewe kuja, hamna haja ya kusogea hapa kuja kuchukua remote, ngoja tu mimi nikuchukulie. Maana kijana alikuwa anasema ampatie remote na mara akawa anataka asogee pia. Akamwambia hapana dia, nitakuchukulia mie. Yule kijana anasubiri, yule binti akainua mkono. Ule mkono alipoinua ukaanza kufiatuka, ukaenda mpaka kwenye remote. Alafu akachukua ile remote, afu mkono ukajikunja ukarudi ndani. Unafikiri kuna dia tena hapo?
Hamna dia.
Jamaa alifungua mlango kwa kichwa akakimbia.
Amina.
Sasa stori hizo zinapigwa mtaani, wanasema huyo alikuwa ni jini aliyechukua ubinadamu ya kiini macho cha ubinadamu. Sasa naomba niwaulize swali. Kama jini anaweza kuchukua maluelue ya ubinadamu kuwatisha watu, je, Mungu anashindwaje kuchukua ubinadamu kuja kumkomboa mwanadamu? Mwenyezi Mungu na atufungue fikra zetu.
Amen.
Tunakubali masuala ambayo hayana wokovu, lakini tunaweza tukakataa mambo ambayo yanaweza kuleta nusura kwa maisha yetu. Yesu alichukua ubinadamu, lakini kwa asili anatoka katika msingi wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu. Mwenyezi Mungu atujalie na tuendelee kujifunza na tuwe tayari kuweza kutulia na kutafuta elimu na kulainisha mioyo yetu, ili kwamba hata wito unapoendelea kutolewa na mahubiri yanayokuja muda si mrefu, Mchungaji Baraka Butoke atakuwa hapa na ujumbe utakaotolewa uendelee kupata nafasi katika mioyo yetu.
Amen.
Haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, wote tunahitaji ukombozi, kwa sababu siku ya Kiyama hakuna mtu atakayeulizwa dini yake, bali ni kwa namna gani uliisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Hebu na tuombe tunapohitimisha. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, asante.
Amen.
Asante pia kwa ajili ya wasikilizaji hawa. Tunapohitimisha kipindi hiki, tunaomba ukamjalie msikilizaji huyu ili haya ambayo tumejifunza akawe na dhamira ya kuyafanyia kazi, na hatimaye uelewa wowote ambao haukuwa haunaendana na kweli zako ukaondoke na ukweli ukaingie ndani yake, na hatimaye aamue kuchukua hatua ya kuufuata ukweli. Neema yako ikamjalie tena mtumishi wako Pastor Baraka anapokuja hapa na mikutano ya leo tena ikaongee na kila mmoja wetu tena na hotuba za leo, ili kusudi tuamue kufanya uchaguzi ulio sahihi. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.